Mungu amekubalia kila kitu mia mia, we mpinzani pisha njia, kiti nishakalia, unanijua unanisikia, vitu mimi naachia kakakakaria. Kwa situation lazima watatii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka namna hii, wallahi utajua mambo ni easy easy, nazidi sisitiza hapa mambo ni easy. Wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, kile Mungu amepanga huwezi pangua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, kile Mungu amepanga huwezi pangua.
Hivi ndo ndivyo navyofanya, utanishangaa napita juu ya dubwana. Aye, nakomesha watoto wadogo, wazimedata sizidishe shobo. Mtabaki mdomo wazi hivyo hivyo, na kamuaga vya uzazi hivyo hivyo, tajua mimi star hivyo hivyo, imeshawakataa hivyo hivyo. Hii ni hatari, pata habari, sina muda na sakalari. Utakubali hivyo hivyo, utakubali yo.
Wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, kile Mungu amepanga huwezi pangua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa nitambua, kile Mungu amepanga huwezi pangua.
Mungu mkubwa alishapanga, noti yangu kubwa inawaka, ukizima izimiki, ukishika ishikiki, kambali usichomeke, kamba kali kieleweke, mimi baba yao nite mwamba, zaidi yao nipe namba, Rojo Mo nyuma full beki, Enokbela striker sleki, vichwa ngumu pantambua, ngulu sumu tunaua.
Wallahi utajua mimi hapa nitambua, wallahi utajua mimi hapa Wallahi utajua kile Mungu amepanga, au sio?
Tambua wala utajua, mi hapana tambua, kile Mungu amepanga huwezi pangua. And there we have it, Rojo Mo himself right here in studio with us. He is a songwriter, he is a performer, he is a beatboxer. He does a lot of things when it comes to the entertainment industry. Most of you may know him as an actor, and he's here to talk to us about his newest release, Hapantambua.
Yes, Pantambua.
Hii Hapantambua.
Nakwambia ni vipi vipi ni vipi washikaji zangu vipi? Kutoka Mombasani mpaka Nai mambo vipi? Poa. Si tumerudi na muziki. We producer sikate kiki, nafunika maidia, Mungu amekubalia kila kitu mia mia, we mpinzani pisha njia, kiti nishakalia, unanijua unanisikia, vitu mimi naachia kakakaria.
Mpinzani afanye nini? Apishe njia jamani, pisha pisha njia, twapita.
Pisha njia, pisha njia. Yaani sisi twapita twapasua, ni sawa? Pisha njia.
Yeah, love it, love it, love it. Welcome to the show. Always a pleasure to have you on the show.
Thank you.
Energy always on top. Your energy is actually contagious.
Thank you. It's always a blessing, yani.
Yeah.
It's always a blessing and always, yani, kupata platform kama hii kuongea na Wakenya na mafans out there. Yani mimi unakuta tu yani poa, so I'm enjoying. Na mimi nikienjoy, best believe utaenjoy, manake the energy is 100 always, au sio?
Yeah. Sisi sote twa enjoy. Yes, 100 top, top, top kila siku.
Yes. Yes.
Now, Rojo Mo, so far, how has everything been?
Everything is going good. I thank God. From the beginning of, unajua tukaribu mwaka unaenda ukiisha.
Naisha tayari.
So tukianza huu mwaka, my main goal was to make sure I establish myself that well in this Nairobi market. Unajua? Now that I'm based in Nairobi na pia Mombasani ni home, yes, big up Mombasani, my city, my town, but I wanted this market that much, unajua. So I've been trying to hook up with people. Oh, nani tunaweza fanya naye nyimbo, nani tunaweza fanya naye nyimbo. And luckily I started out with Reckless, kama unakumbuka.
Yeah.
Yeah, so we did that with Reckless. So unajua ni kama blueprint. Ukishafanya collab moja na msee, unajua ni next unaweza fanya vipi umaneuver ufanye another collab. And a friend of mine ambaye ni producer pia anaitwa T, is from Coast also, lakini pia amebase Nairobi.
Yeah.
So T invited me in the studio, Calif Records paliko the new location sahi. Hiyo ndo ngoma still bado. So he invited me, we came up with the track. Then while we were talking, bana vipi mziki ndio huu, tunaweza fanya vipi tupate nani kwenye ngoma? And then suggested Jua Cali, and then magic happened, Jua Cali came through.
Yeah.
So everything has been good, I can say, and it's all a blessing. Manake nikianza mwaka niko na malengo yangu ya kuwa nataka nipige collab mbili tatu kubwa. And this is big, I thank God for that. So yes, all is going well, I can say.
Yeah, it's a big collaboration.
Yeah.
Yeah, and then the fact that you also incorporated Enoch Bella. Kwa wale ambao hawajapata kumkumbuka, manake maybe you saw him when he was back in Yamoto Band.
Enoch Bella. Ndio. Ya Moto Band, yes.
Yeye akina mwenye ametuambia Power Power Mbosso, yeah.
Power Power Mbosso and Aslay and the other one Becca.
And Aslay. Yeah, they used to have that group, so that is Enoch Bella.
Yes. The popular phrase ile kuku wa kizungu chinja jana tabu, there was that popular hiyo phrase yake alikame up nayo.
Ebu niache. Eh.
So yeye pia ako Nairobi at the moment trying to work on 1 2 3 tracks zake mpya
Yeah. How did you get him on the track?
through a friend called Bullet. Big up to Bullet for coming through with Enoch Bella. Yeye ndo alimuinvite akamwambia kuna boys wangu anatoka Mombasani, currently ako Nairobi, nimefanya naye kazi mbili tatu na kuna kazi poa hii. What do you think you come in and jump in the track? The guy said yes. So iko tu collab ya Kenya, Tanzania, lakini Nairobi, Mombasani, so tumefuse kihivyo.
Yeah.
Yani mimi in my mind I'm like hii itakuwa imeunganisha Tanzania, Kenya, lakini then again since I'm from Mombasa and Jua Cali is from Nairobi, itakuwa even a blessing kuwa na kila mtu ndani ya ngoma. Yeah, so Bullet ndo alini hook na Enoch Bella and imekuwa blessing pia kikam through kwenye ngoma.
Yeah, and the collaboration came to be.
Yeah.
How was it like, working with the two artists?
Yes. Like I said, unajua sasa kimi kifikiria kimimi, I'm good when I'm working by myself. But you get a blueprint when you're working with big artists, eh? So from working with Reckless, unajua unapatanga experience ya kufanya na msanii ambaye maybe ni wa kutoka nje ama out of your comfort zone, eh?
Yeah.
So working with Jua Cali was very easy. In fact, yeye alikuja tu studio kama in 2 hours time alikuwa amecome up na verse akaweka, and hata hivyo sema energy yangu iko juu. Ah, Jua Cali ana energy buda.
Baba yao.
Nakwambia iko ina ku affect, unakuta pia energy. Tuna some videos tumeweka kwenye mneti hapo how the session was. So ali come through, he did his verse and then he told me, siku ile unafanya video, just let me know.
Yeah.
Naenda nje ya nchi kidogo and I'm coming back, we'll shoot the video. Same thing with Enoch Bella because he was present, so tulifanya tu hiyo nyimbo in like 5 hours tulikuwa tumemaliza song. Yeah.
Yeah.
Very cooperative people, very top notch energy iko juu. And watu wakisikia wenyewe wanakuta tu, yani ilikuwa ni ngoma ambayo ni ya mafans tumewafanyia huko nje. Yeah.
Look, I've seen you've done a lot of collabos. Ni
Yes,
All
mingi, ni mingi
ndio.
right, Unique, just before you get to ask your question, how about we take a commercial break and after we come back?
sana. Yes.
All right, let's take a break.
Okay, hii kiti inashuka sana.
All right, welcome back. Thank you for staying with us. This is Entertainment Thursday right here on KBC Good Morning Kenya. Before we took that break, Unique was asking Rojo Mo a question. So go ahead, Unique.
Twende nalo.
Yes. Like you've done a lot of collabos na nimeona nikiingia kwa channel yako naona collabos ni mingi.
Yeah. Ndio.
So kama kwa msanii collabos inasaidia kivipi kama msanii?
More of kubadilisha fan base tu. Yes, right now if I'm working with you, your fans will be my fans and my fans will be your fans. So you can move who has a bigger fan base so that it can also increase my fan base. Unajua ni katika hali ya kuexpand to territory. Since niko kule kwetu Mombasani, I've exhausted what I can do there. So you come out, get to do collabs so that you can even, it's more of marketing strategy naweza sema, and expanding my brand.
Yeah.
Unajua collabs zinasaidia kubadilisha mafans sana. Mafans wako wanakuwa mafans wangu, mafans wangu wanakuwa mafans wako. And so and so on and so forth. So sahii I'm very sure wale watu wanafagilia Jua Cali millennials, maanake yuko hiyo chama ya millennials
Yeah.
Yeah.
tunajaribu kulink up now pia through Jua Cali, and same thing with Enoch Bella. So hiyo inasaidia sana ku expand fan base.
Oh.
Yeah.
Na kuna kitu kingine like tuseme kama unafanya collab, tuseme unataka kufanya collab na mtu kama comedian. Comedian ako na fan base tofauti na ya msanii.
Ndio. Ndio.
So like hiyo fan base ya comedian, can it help you musically?
Yeah, basically unajua ni kujaribu ku expand fan base yako tu. Unajua sababu whoever comes with a bigger fan base ama a fan base that you don't have can infuse something and work on something. Sasa hata sasa hii tukisema tufanye hiyo DJ na artist, si tumepiga hapa na Nyar Japan. Umeona hiyo. So ni katika ile ku exchange funds too, and with comedians also it can work.
Yeah.
Ni ku infuse to how we can infuse them kwenye ngoma, that's the bottom line. But with that also it can help get 2-3 fans from his side.
Yeah, for sure.
Ndio.
Now, I want to get back to the song Hapantambua.
Yeah.
It has a very catchy and easy hook, right?
Catchy. Yes.
Like ni rahisi, hata kama mtu ameisikia saa hizi anaweza sing along tu.
It's easy to relate to.
By the time umemaliza ya kwanza, mkirudi kuimba tena, anaimba na wewe.
Tuko pamoja huko, ndio.
Like just talk me through ensuring that your hook is something, or the song that you're singing is not complicated.
Yeah.
It's something hata mtoto saizi akisikia anaimba tu.
Genge, naweza sema hivyo. Unajua sasa hii, yes, genge is words that are simple and catchy and one can repeat even ukiimbiwa mara mbili mara tatu unashikanisha, hata uwe danda aje hiyo utadandisha.
Yeah, by the way, that's how Genge is. Yeah. Yeah.
Umeelewa? So mimi in my mind I was like, nataka kufanya hii kitu na tutamweka Jua Cali kwa ngoma, so lazima tuweke kitu ambacho itakuwa rahisi watu kushika.
Kushika.
That was the mentality when we were working on the song. And the producer also suggested tukisema tu uchukue chorus maybe complicated ama sing ama what, itazengua, so wacha tufanye tu kitu simple. And you can see ni repetition tu.
Yeah.
Walai utajua mi hapa nitambua, walai utajua mi hapa nitambua, walai utajua mi hapa nitambua. Then the trick was hapa mwisho tuangushe kitu ambacho kitakapo light but kinafikia kile Mungu amepanga huwezi pangua, unaona?
Yeah. Huwezi pangua. Yeah.
Yeah, and that's how the chorus came up. So the chorus tumeweka kigengegenge tu so that Jua Cali akikamini iwe easy for him also to relate to the song, and Okbela same thing. And that was the trick behind coming up with the chorus ambao ni hook ambao tumetumia kwenye hii ngoma.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So when doing collaborations like the one that you've just done, how do you go about now writing the individual verses? Do you need to be there together? I know umetuambia vile mlikuwa hapo nyote in 5 hours the nini was done, the song was done. But how normally, not specifically for this song, generally, how does that go?
Ndio.
Do you need to all be there?
So yeah, it's important for one to be there to avoid ile repetition. Unajua kuna kitu unaweza sikia kwako nikasikia imeni touch, before I know it na mimi pia nime include kwa lyrics zangu. So for me to be unique from your verse and verse yake pia ni lazima sasa msee ukae uko na mwenzako msikie alimba nini, then you know what you're coming up with, so that wewe ukile verse yako amfanani.
Yeah.
Huo ndio umuhimu wa kuonana kama mnafanya ngoma pamoja.
Pamoja.
Kuna zile msee za kwa yuko Tanzania, mimi niko Kenya, tunatumana. But sasa lazima asikie chorus ndio ajue pia na relate vipi na ngoma. But inakuanga poa zaidi na mna gel zaidi, mna fusing zaidi kama mko pamoja, ndio na create ile. Unasema mtu akisikia, unajua kuna ngoma ukisikia unasema hawa watu kuna vile walikaa pamoja wakitunga hii nyimbo. Haikai eti huyu alikuwa east, huyu alikuwa west. Yeah, so inasaidia kugel tu poa tu mkifanya ngoma. Sababu huyu anatunga yake, maybe you can come up with 1-2 tips on how writing yake inaweza kuwa, kumaliza lyrics unaweza maliza vipi.
Yeah.
I think there's a video that went viral some time back ya Diamond akisaidia Mbosso kule ngoma ya Power.
Yeah.
Yeah, so that kind of thing. Unajua mnasaidiana pia hapa pale, hii rhyme iko aje, hii ina help, yeah.
So it works better saa zile mko pamoja tu.
Yes, mko pamoja ni way better than watu wakitumaniana tu huko pale mtu yuko yake.
Yeah.
Unaweza sikia tuseme hizi energy zinakaa energy mbili tofauti.
Yeah.
That kind of thing, yeah.
Yeah. 'Cause kila mtu akiwa kando kando ina depend ako kwa nini gani.
Ina depend time zone gani.
Yeah, environment pia inakaaje, nini nini.
Kabisa, kabisa, yeah.
Yeah. All right, I hear you on that. And you worked with which producer? I think you mentioned Producer T.
Anaitwa T, producer T. Big up to him. My brother T, yani shukran sana ni kwa manake yeye ndo the mastermind behind this song. Yeye ndo alisema bana, mimi nina idea, tunataka tufanye hivi, tulete hivi, tulete hivi mpaka ikuwe hivi, and the end result ni hii, sababu mimi Jua Cali simjui. Na namjua kumuona kwa TV kwetu Mombasa huko.
Unamjua kwa TV?
Sawa, nimekuwa nikimwona hata I updated it once.
Yeah.
I said Jua Cali nimecontinue nikimuona kwetu huko Mombasa, nikiwa Mombasa.
Yeah.
Sasa leo tunafanya naye ngoma moja. So ni through producer T tumefanya hii ngoma, and the guy behind the video ni Trey Jewels, TJ. He did an excellent job on that.
Amazing video.
Yeah.
Yeah, sababu the video is also that attractive, inafanya unapenda
Video ni kali.
It's a clean video.
Yeah.
Very clean.
kusikiza ngoma zaidi. Yes.
All right, so currently Wali Afrima released the list of their nominees. You know, voting is ongoing as we speak.
Yes. Yes.
So from the list of nominees in the categories, all the categories that they have, there were Kenyans in it, but not as many as we would want it to be, you know.
Ndio, ndio. Yes. Yeah. We noticed that, yeah.
Yeah, there are Kenyans in there, and it's an African thing. So when it's an African thing, you expect that tunafaa pia
Yes. Tuendani yani.
Yeah.
Ndio, ndio.
tuendane, unajua, to dominate, hata kama si completely, but at least
To dominate, but most categories ama
Majority of the country.
Yeah, like we have
Majority, yeah.
Yes.
several Kenyans in it. There are Kenyans in there.
Yes.
I've seen Bien is in there. I've seen Wakadinali are part of it.
Wakadinali.
I've seen,
Yes.
Bridget Blue.
yeah, Bridget Blue. There's this other lady.
Blue, yeah.
Why am I forgetting her name? Sofiya Nzau is also part of it.
So yeah.
But it's very few people.
Yeah.
I don't know.
We have been left out in a way.
Yeah, why is that the case? Why is that the case? Unajua sasa tukiongelea zile za sijui Grammys nini, tunaweza sema okay, maybe bado hatujavuka border like that.
Ndio. Hatujajua.
But now this is an African thing.
Yeah, I can say pia wameangalia wale watu ambao wamefanya kazi sana in a way and watu ambao ni symbol from their countries. Unajua kama Bien amerepresent sana,
Yeah.
Yeah.
unaweza sema pia ni sawa kiwapo. Yeah, so maybe the next awards they do, maybe they'll go deeper. Sababu hii ni more shallow tu, wamechukua kama Wakadinali, they've been good consistently along the year, so ni sawa, but sasa we have people who Kenya huku wamedominate pia, so maybe the next one wataenda deeper zaidi.
Yeah, they've dominated. Yeah.
Hii iko a bit shallow, tunaweza sema hivyo.
Oh, you feel like wameangalia tu wale ambao wanajulikana zaidi.
Yeah. Kabisa, wale wanajulikana zaidi, wale maybe wame represent their countries more, because mtu kama Bien ametoka huko nje sana, so he has been in international interviews, unajua tumemuona in areas where no Kenyan has gone before ama kufika hizo level in a way, so
No, yeah.
Yeah.
he was the right person pia kuwa hapo hivyo, naweza sema hivyo. So it's a bit shallow. Maybe the next one they'll go deeper and pick even more artists from within
From Kenya.
Yeah.
the country ambao wamefanya poa.
So there's no challenge huku kimziki. Yeah.
Iko, they didn't go deep. Mimi naweza sema tu hivyo, they didn't go deep.
Makosa ni yao.
Makosa ni yao.
Makosa ni yao, they didn't go deep, makosa
Makosa si yetu.
Si tuko sawa.
si yetu. Wameenda shallow kidogo, they didn't go deep, but if they could have gone deeper, nadhani hiyo kitu hata tumepita awards nyingi sana, because right now we will be voting for Bien, Wakadinali, hao watu ambao wako hapo tu.
Yeah. Yeah.
So it's a
Because I was looking at the categories, I'm like, ah, I know someone from Kenya would have
yeah,
Yeah.
fit in this category very nicely.
could have, yes, that kind of thing. Yeah, mi pia niliangalia nikasema, ah, hizi wacha tuzingoje za next year tu, ikibidi tutajua tu tunaingia vipi hapo ndani,
Yeah.
Vipi?
lakini lazima this time around tuzidominate zinazokuja.
Okay, there's another conversation nataka kusikia your thought on it.
Yeah.
There's been conversation, Soul Fest.
Yes, Soulfest.
Clearly huwa inakuja December, right?
Yes.
It's cemented. It's one of the biggest festivals in Kenya right now, right?
Yeah, hiyo ni the biggest festival, yeah, tukimaliza mwaka, ndio.
So I think they have their dates out now. 20th is one of the dates.
Yeah.
Alafu there's also another concert that is set to happen around the same time. Nani ambaye anakuja, yoitwaje vile, Asake from Nigeria.
Nigeria, ndio.
Yeah, he's supposed to also come perform na kivyake, si kwa Soulfest, kivyake another concert ambayo imepangwa akuje, na anakuja around the same time.
Yeye ni show yake kando, concert yake kando imepangwa, ndio. Almost same date, yes.
I think it's the same day.
Same day.
Concert yake ni ya
Same date.
Yeah.
Same
20th.
20th, so it's the same date.
date. Yes.
And there has been conversation online, some people complaining, why would you do that? We know that Soulfest is a big Kenyan festival.
Yeah, that,
Why would you put another big artist to come and perform separately on the same date?
yes.
Si mungefanya akuje mbele ama huku after?
That's a conflict of interest.
Before.
So mi naweza sema yani wameleta maybe to sabotage this thing, unajua sababu kawaida ikikuwa ni kitu tradition, inaanza kukua tradition, eh?
Yeah.
Tunajua ikifika tarehe hii mwezi huu everyone can enjoy to that and everyone anaweka plans zake to that show.
That's right.
So hii ikiletwa hivi inakuwa ni conflict of interest. I think those guys for this round, whatever they have done is just to sabotage hii show
Yeah.
Yeah, Soulfest.
ya Soulfest.
Kuna wale walikuwa nasema hakuna shida. I mean, kila mtu, kuna wale wako na fan base, kila mtu na fan base yake.
But sasa unajua kitu inakuwa tradition huwa haipingwi. Ni kama kule Jamaica, they have Jamaica Fest.
Yeah.
Hakuna siku utasikia eti Jamaica Fest ikifanyika there's another event going on.
Kuna event
Inakuwa kila mwaka ni tradition. So hii ni kitu ambayo ina grow kwa tradition.
Yeah.
It should just be kwa date yake, siku yake. Mtu mwingine atafanya kitu kingine tofauti afanye siku yake, sababu
Yeah.
kingine.
inaua pia, inaua attention, eh.
Yeah, 'cause sasa
Ita divert attention, ndio.
itagawanya pia. Kuna
Itadivert kila mtu.
Kabisa.
watu ambao ni wangeenda Soulfest but pia wanafikiria, oh, lakini kuna so itagawanya a lot of things, the revenue.
Kabisa. Kuna hii ama mtu anasema, ah, Soulfest ya mwaka jana nilienda, so ya mwaka huu wacha
Yeah.
Wacha nibadilishe taste kidogo.
nibadilishe taste kidogo, so pia itatoa watu nje tu. Kuna watu wanajua hapo pia watatengeza do, so itawatoa nje kimpango.
Yeah. Yeah. Unique, you feel the same about that?
Yeah, true. It's just the same thing. I think hapo kuna, unajua pia muziki kuna politics zake. So,
Kabisa, ina magatekeeper, ina cartel zake, so maybe pia wale waliamua sabotage na wewe, you never know.
kuna makateli pia, so.
Ah, Soulfest it is.
You leave it like that.
Soulfest it
But
Si lakini damu, Soulfest damu
is.
Soulfest damu.
kabisa.
Anyway, we need to wrap up this conversation. Thank you so very much, Rojo Mo, for coming through to the show. Always a pleasure. I keep saying that, having you on set with us.
Yes.
Now, for those who would love to Get to connect with you more, wale ambao pengine wanakuona leo mara ya kwanza and wale ambao wangetaka kwenda kujisikililia Pantambua kivyao tu wanaipata wapi?
Yeah. Yeah. Ndio. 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 So tuanze kwa social zangu eh. Kila mahali nipate kama Rojo Mo, yani sawa. Kwenye Facebook nipate kama Rojo Mo, kwenye Instagram nipate kama Rojo Mo, kwenye Twitter, kwenye TikTok tumefungua challenge pale hapa Ntambua. Go dance to the song, yani sisi tutashare huko nje wa Kenya waone. Alafu this I'm speaking to a DJs. Kila DJ mwenye kutaka hii ngoma, yani Rojo Mo, Enoch Bella na Jua Kali Pantambua. Just ingia pale Facebook, we nitumie email yako pale kwenye comment section, utaona tumeweka picha yetu. And I'll send you a 3 piece so that mtaa uko pale ambao anywhere in Kenya pale ambao uko unaweza uka bump the music, mafans waisikie. Ngoma iko pale YouTube, ingia YouTube, search Rojo Mo, subscribe, ndo ngoma nyingine ikitoka mpya usikie. Lakini ngoma ndio hii Pantambua, like, share, comment. Yani kila mtu abambike na muziki.
All right, there you've heard it from Rojo Mo.
Yes.
And right about now, we are going to be taking a musical break. And when we come back, we are officially getting into our request hour. I've seen most of you have already started sending in your requests. If you haven't, go ahead and do that. The number is 0716 103 301, 0716 103 301. Let us know what song would you love our DJ to get to play for you. Maybe I can read some of the ones that have come in. Someone is saying, good morning, I'm Abraham, following live from Nairobi City Cabanas in a warehouse. I'm busy, but kuwatch show is a must. DJ play for me one song of Jose Chameleone. Someone else is asking for Piano Man by Brandy. Nimeona nyimbo nyingine. Hi, hope uko poa. Nitumie tu mix ya sahi. Huyu anaitisha mix. Utaonana na DJ kando. Wewe ni special.
Hiyo ni yenyu personal. Hiyo ni yao personal.
Personal.
All right, let's take that break and then we'll come back with your requests.
Roger Mo, ha, Roger Mo, Roger Mo. Yo. Walai utajua, mi hapa nitambua. Walai utajua, mi hapa nitambua. Walai utajua, mi hapa nitambua. Kile Mungu amepanga, huwezi pangua. Walai utajua, mi hapa nitambua. Walai utajua, mi hapa nitambua. Walai utajua, mi hapa nitambua. Kile Mungu amepanga, huwezi pangua. Yeah, ni vipi vipi ni vipi washikaji zangu vipi? Kutoka Mombasani mpaka Nai, mambo vipi? Si tumerudi na muziki. We producer usikate kiki. Nafunika maidia, Mungu amekubalia kila kitu mia mia, we mpinzani pisha njia. Kiti nishakalia, unanijua unanisikia, vitu mimi naachia kakakakaria. Kwa situation lazima watatii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka namna hii, walai utajua mambo ni easy easy, nazidi sisitiza hapa mambo ni easy. Walai utajua mimi hapa nitambua, walai utajua mimi hapa nitambua, walai utajua mimi hapa nitambua, kile Mungu amepanga huwezi pangua. Walai utajua mimi hapa nitambua, walai utajua mimi hapa nitambua, walai utajua mimi hapa nitambua, kile Mungu amepanga huwezi pangua.
Hivi ndo ndivyo navyofanya, utanishangaa napita juu ya dubwana. Aye, nakomesha watoto wadogo, wazime data sizidishe shobo. Mtabaki mdomo wazi hivyo hivyo, na kamuaga vya uzazi hivyo hivyo, tajua mimi star hivyo hivyo, imeshawakataa hivyo hivyo. Hii ni hatari, pata habari, sina muda na sakalari. Utakubali hivyo hivyo, utakubali yo.
Walai utajua mimi hapa